Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tumo ndani ya Ramadhani na Ramadhani inaondoka, lakini kama Waislamu ambao twahitajika kuifanya Ramadhani kuwa ni katika vyuo muhimu sana ambavyo tunapitia kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutujenga sisi kimalezi, yanaweza kutujenga kiakhlaqi, ili tabia zetu ziweze kuwa tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na katika sehemu ya vipindi vyetu tumeamua kuzungumzia baadhi ya wasia, baadhi ya nasaha ambazo zimepata kuwahi kutolewa na waja wema, wacha Mungu, masahaba radhiallahu anhum na baadhi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama siku ya leo insha Allah, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumechagua wasia wa Sayyiduna Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu Sayyidina Ali, ambapo katika siku miongoni mwa siku alikaa na kutoa nasaha zake kwa umma na kuambia kama ambavyo nitajaribu kunukuu na kutafsiri kwa ufupi sana. Sayyiduna Ali anatuambia hivi: ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, ihfadhu anni khamsan, nihifadhieni mimi mambo matano, nihifadhieni mambo matano. Halafu akafafanua kuyaweka pamoja mawili na mawili na moja, akisema ihfadhu anni ithnatain wa ithnatain wa wahida, akayaweka pamoja mawili na mawili mengine na moja. Sayyidina Ali alipoyafanua mambo haya kutuambia sisi, la kwanza akatuambia ya kwamba enyi watu, la yakhafanna ahadun minkum illa dhamba, asije mtu mmoja miongoni mwenu akaogopa chochote isipokuwa dhambi yake, isipokuwa dhambi zake. Sayyidina Ali alikusudia kutuambia kwamba katika hofu mtu anazohofu, basi kitu kimoja cha pekee ambacho angetakiwa akihofu ni dhambi. Maana yake aogope mtu kuingia katika dhambi, asije kuingia katika dhambi akakosea. Na jambo kabla hajalifanya au kulisema, basi kwanza alichunge na alipime katika vipimo vya kwamba hili nikilisema, je, halitaniingizia dhambi? Hili nikilifanya halitanipatia dhambi? Ikiwa halitampatia dhambi, kwa sababu huyu anaogopa dhambi, basi hilo hatolifanya, na ikiwa litampatia dhambi hatolifanya, na ikiwa halitampatia dhambi, basi hapo ndipo yeye atalifanya. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu muhimu sana kwa wasia huu. Lakini la pili ambalo kaliweka sambamba na hili la kwanza, Sayyidina Ali akasema alla yarju ahadun minkum illa rabbahu, asije mtu kutarajia au kuogopa chengine chochote isipokuwa Mola wake. Hapa akatujenga sisi tuwe na hofu kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ikiwa sisi umma, ikiwa sisi tutaweza kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaogopa kisimamo cha Mola wetu, tutaogopa kuja kumuudhi Mola wetu. Hapa ni somo muhimu sana ya kwamba tutaweza kuzingatia yapi yanamridhisha Allah, yapi yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yapi tuyaendee ili Mungu ayakubali na kuyaridhia, yapi tuyawache ili Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile aturidhie, kwa kuwa ndiyo maagizo yake katika hayo. Kwa hiyo Sayyidina Ali akaliweka pamoja hili la kuogopa dhambi na hili la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ukiogopa dhambi maana yake umemwogopa Allah, na ukiogopa kumuudhi Mwenyezi Mungu bila shaka utaogopa kuwa na dhambi, kwa sababu Allah utamkera naye ndiye atakupatia, atakuandikia dhambi. Mawili mengine ambayo Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu aliyaweka pamoja ni pamoja na jambo la kuona haya. Mambo mawili akayasemea ya kwamba alla yastahi ahadun minkum lima la ya'lamu an yataallama. Sayyidina Ali akasema kwamba asione haya mmoja wenu kwa jambo ambalo halijui kujifundisha, asije kuona haya mtu kwa jambo ambalo yeye halijui, basi kukaa kitako chini akatafuta mwalimu na kujifundisha, kwani kila siku mtu atakiwa awe ni mwenye kuongeza. Ndio maana tukaambiwa fakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan min alilmi fasbah fi buhuri lfawaidi, ya kwamba kuwa ni mwenye kupata faida kila siku ukiwa ni mwenye kuongeza kitu katika ilmu, katika dini yako, tena uogelee katika bahari zenye kupatisha faida. Kwa hiyo hapa Sayyidina Ali anatuambia ya kwamba asije kuona haya mmoja wenu kwa jambo ambalo halijui, kukaa kitako na kujifundisha jambo hilo. Sio kama mwingine yeye anakaa tu halijui jambo, lakini analisemea halijui, anatosheka. Na jambo jingine aliloliambatanisha pamoja na hili Sayyidina Ali akasema, alla yastahi ahadun minkum in suila wa huwa la ya'lamu an yaqula la a'lam, asije kuona haya mmoja wenu kwa jambo ambalo halijui kusema ikiwa taulizwa jambo ambalo halijui kusema kwamba mimi silijui, mimi sijui, la adri. Ndipo tukaambiwa ya kwamba kusema sijui ni katika jawabu. Si lazima kila kitu uwe na jawabu nacho useme. Kuna mahala simu kutoa jawabu hata kama unajua, na kuna mahala ukiwa hujui umeulizwa, basi tosha, itoshe kwako kusema kwamba sijui, na hiyo sijui ndilo jawabu. Lakini angalia sasa katika umma huu watu wanatoa majawabu katika mambo ya dini. Ukiangalia hata katika taasisi, idara zetu, makampuni, lazima kutakuwa kuna msemaji wa kampuni, msemaji wa taasisi, msemaji wa Ikulu, na huyo anakuwa na taaluma maalum ambayo inamwezesha yeye kuzungumza vitu ambavyo vitahusika na mamlaka yale na mamlaka ile, lakini vile vile ataweza kuzungumza vitu kisheria, kidiplomasia, asije kuropokwa tu mwisho wa siku akaitia hasara kampuni au idara au akaifanya kampuni ingie katika matatizo makubwa kwa sababu alizungumza pasipo kuzingatia misingi sahihi ya kampuni ambayo yeye anaiwakilisha. Hilo ni jambo muhimu sana. Ikiwa jambo hulijui, usione haya kusema sijui. Tatizo linakuja katika dini. Dini kila mmoja ni msemaji, fundi gereji, fundi matofali, fundi mwashi, mchezaji mpira anaweza kusimama mbele za watu akaisemea dini au akapinga jambo la dini au akaagiza au akafyatua, maanake sio fatwa, akatoa fyatwa, akalitoa jibu la jambo ambalo hana ilmu nalo kwa mawazo yake na mtazamo wake. Dini haiko hivyo. Kaa kitako kwa mashehe, soma na uwe na adab katika kusoma, uwe na nidhamu katika kusoma, kwani ilmu bila ya adab basi ni sawasawa tu na jengo ambalo halina nguzo zozote, au ni sawasawa na mwili ambao hauna mifupa, maanake hauwezi kusimama wala kushikana. Tahadhari sana, usilisemee jambo la kiilmu la kidini ikiwa huna elimu nalo, ni bora useme sijui, katafute ilmu. Na jambo ambalo Sayyidina Ali aliliweka peke yake katika haya, akatwambia isbiru, kuweni na subra enyi watu, kuweni na subra. Akatwambia waalamu, tambueni ya kwamba anna sabra, haka subra bimanzilati, akasema bimanzilati rasi fil jasad. Hii subra ina nafasi ama ina daraja la kichwa katika mwili. Kivipi? Idha faraqa ar-ra'su al-jasada fasada al-jasadu, ikiwa kichwa kitatenganishwa kitatengana na huu mwili, basi tayari mwili umeharibika, hakuna kinachokuwa. Afadhali mtu katika mguu, ikiwa katika mguu anaweza kuwa mtu salama akafanya pirika zake akawa hai, lakini kikitenganishwa kichwa na mwili hapana tena mtu. Lakini Sayyidina Ali akalinganisha, akaleta tashbihi kati ya kichwa na mwili na subra na mambo, akasema wa idha faraqa sabru fil umuri, ikiwa subra itafarikiana, itabagukana, itatengana, itaondoka subra kutoka katika yale mambo yetu tunayoyafanya, basi fasadatil umuru, mambo yatakuwa yameharibika kabisa. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba subra ina umuhimu sana katika mambo. Ikiwa mambo yamekosa subra, pameharibika. Tuwe na subra. Na chuo hichi cha Ramadhani, katika darsa muhimu sana tunayojifunza ndani yake ni subra. Ndio maana tunakaa na njaa kutoka asubuhi mpaka jua linazama. Subra, tunajizuia kuzungumza yasiyostahiki kwa kuhofia kuharibu somo zetu. Subra, tunakaa tunasoma Qur'an. Subra, tunakaa katika tarawehi, katika rakaa nyingi. Subra, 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 tunajifunza. Haya ni maneno mazuri na matukufu ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, akitufundisha Na tuchukue ni darasa nzuri na nzito sana, hasa katika mwezi wa Ramadhani, na tuendelee nayo katika miezi iliyobakia, ili kweli tuwe ni watu ambao tumejifunza kozi muhimu na fani muhimu ndani ya kipindi hichi kifupi cha mwezi mmoja, ili baada ya miezi mingine 11 tuwe wanafunzi waliohitimu vizuri. Ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.